Pamoja na Mchongo Television, kwa sababu sisi tuna segment ambayo iko upande wa agriculture na wenzetu naona wamekuja na falsafa ya kutaka kuzero in, kuongeza nguvu kwenye upande wa kilimo. Kwa hiyo nimefurahi leo tunaingia kwenye makubaliano hayo ili tuhakikishe kwanza wanachama wetu na wasio wanachama wa TCCIA watapata taarifa kupitia Mchongo TV. Lakini pia tutapeleka ni taarifa pamoja na elimu mbalimbali. Kuna mtu mwingine ana parachichi zake ziko Njombe zinaoza, tunajua hata soko apeleke wapi. Huwezi kujua. Sasa hivi sisi kuna oda ya kupeleka parachichi China na kupeleka parachichi Algeria, lakini mtu wa Njombe kule hajui. Sasa kupitia hii makubaliano hapa na wenzetu wana chombo cha habari, na maana tutaanza kupeleka information, taarifa ya nini ambapo masoko yanahitaji. Lakini sio tu taarifa, kuna mtu mwingine hajui hata jinsi gani ya kupata mtaji, hajui jinsi gani ya kupata mkopo. Amekaa lakini ana fursa, ana eneo lake zuri la kulima. Sasa hivi kuna uhitaji mkubwa wa spices, hivi viungo viungo vinahitajika huko Algeria, lakini mtu anayo. Kuna matunda yanaoza pale Lushoto, kuna watu wanahitaji. So kupitia hii makubaliano ya leo, ninaamini wanachama na wasio wanachama na Watanzania kwa ujumla wataelimishwa, watapata fursa kupata taarifa sahihi na si kupata tu taarifa zile ambazo zinakuwa ziko well researched na zinakufikia kwa wakati. Niwaambie labda kitu kimoja. Mtu anatakiwa amke asubuhi, labda ana mazao yake atakuuza, apate taarifa ya leo bei inazungumzaje, labda soko la dunia linasemaje kwenye madini, soko la dunia linasemaje kwenye upande labda wa mazao, soko la dunia linasemaje kuhusu korosho. Juzi kulikuwa kuna mkutano mkubwa wa watu wanaoshughulika na korosho duniani ulifanyika Dubai, na sisi tulipeleka mshiriki. Watu wanatakiwa on the spot, ukiamka asubuhi unaona price ya kitu unachotaka kukiuza. Marekani, Italy na kadhalika, wanakuja wafanyabiashara, let's say wa agriculture, pharmaceutical ama wengine kwenye mining au kwenye energy. Wakija wanafika hapa nchini, wakifika nchini wanamuona nani? Wanamuona Chemba. Sisi Chemba ndio tunaangalia, mmekuja labda mnataka watu wa kilimo, ama mnataka watu wa madini, ama mnataka watu wa madawa. Sisi tunaenda kwenye database yetu tunaangalia, okay, tuna wanachama wa aina fulani, tunaenda tunawakusanyisha sehemu moja. Wanaita B2B, wanabadilishana networking. Hapo hapo mtu anaweza kapata partner, hapo hapo mtu anaweza kapata pia masoko ya biashara alizofanya. Kwa pia kama Chemba tunafanya hizo trade mission. Lakini si pia tunafanya capacity building. Ukienda kwenye level ya mikoa, kuna changamoto zinaweza zikawa zinatokea kwenye mikoa ama kwenye wilaya, let's say za kikodi. Kwa sisi kama Chemba tunaenda tunakusanya wafanyabiashara, wanakusanyika sehemu, wanatoa zile changamoto zao, zinaitwa PPD, Public Private Dialogue. Bwana, hapa kuna tatizo la tozo. Kwa kama linawezekana linakuwa fixed kwenye level ya wilaya, linaisha. Yale yanayoshindikana yanakwenda kwenye level ya mkoa. Ukifika kwenye mkoa tena wanachakata, likishindikana ndio yanaletwa taifa. Taifa inaletwa katika chombo kinachoitwa Tanzania National Business Council, ambao mwenyekiti wake ni rais wa nchi, msaidizi wake ni katibu mkuu kiongozi, na co-chair, yani msaidizi wa hilo baraza la biashara la taifa ni rais wa Tanzania Chamber of Commerce. Kwa unaona jinsi tunavyo rely na tunavyofanya kazi kwa ukaribu na serikali. Kwa leo hii mimi nimefurahi sana, tunaenda kufanya kati ya TCCIA pamoja na Mchongo Television tuhakikishe tunawapelekea wanachama na wasio wanachama na Watanzania kwa ujumla waweze kuingia katika biashara, waweze kufanikiwa katika kilimo na kwenye viwanda vile vile. Jana kulikuwa kuna mkutano kuhusu akina mama. Kuna segment sasa hivi inakuja akina mama msizubai, youth and women kwenye soko huru la Afrika. UNDP anaweka hela nyingi sana kupitia CRDB Foundation. Wanataka kuhakikisha wajasiriamali wadogo wadogo, vijana na kina mama wanaweza wakaenjoy hilo service au wanaweza wakafaidika na hili soko huru la Afrika. Kwa hiyo ni muhimu sana kupitia hii television yenu watu wazidi kuwa aware na kujua kina mama, watoto kwamba kuna fursa zinakuja za kufanya biashara. Chochote utakachokizalisha. Quick question na mfano wa haraka haraka kabla sijamalizia. Nimewaambia hili soko la Afrika lina watu takriban bilioni 2. Assume wewe unatengeneza kifungo hapa Tanzania, umeshakitafutia copyright yako, unakitengeneza. Hichi kifungo ukienda kuuza kwenye soko hili la watu bilioni 2, unapata shilingi ngapi? A lot of money unatengeneza. Watu kwa hiyo wataongeza, biashara zao zitakuwa, na nchi pia itaendelea kukusanya kodi, ile tax base itaendelea. Ila angalizo ni kwamba itakapofika hiyo 2030 itakuwa ni zero tariff. Maanake nini? Tujiandae Watanzania na kuhakikisha tunapeleka elimu kwamba sasa kama tunazalisha vitu au kama unafanya biashara, fanya biashara serious.
Ukizalisha product yako, hakikisha product inakuwa inaweza ikashindana kwenye hilo soko. Zitakuja leza, mabegi ya leza, sijui kila kitu kutoka Ethiopia, za kwetu zitaendelea kulegea legea.
Mimi nashukuru sana ndugu waandishi. Naitwa Musa Tagalile, mimi ni Chief Operation Officer MCHONGO TV. Nadhani wengine tunafahamiana, MCHONGO TV ni TV ambayo ina content za kilimo, mifugo na uvuvi. Na sisi nadhani Bwana Oscar kaongea kwa urefu zaidi vitu vingi zaidi. Tunataka kufanya sisi ni kushirikiana na vyombo vya habari vyote. So kama leo tumeingia makubaliano na TCRA kwamba Mchongo sisi ndio tufanye kazi, hapana. Sisi nadhani hatuna conflict of interest na vyombo vya habari vingine, kwa sababu sisi content yetu ni kilimo, mifugo na uvuvi. Wengine mna vitu vingi mnaonyesha. Ndio maana tumewaita wote hapa tuweze kuwa pamoja, tusikilize watoto wanasemaje, tunafanyaje kazi nao ili tuweze kushirikiana wote kwa pamoja. Sisi chombo chetu ni masaa 24 kilimo, mifugo na uvuvi. Lakini nyinyi mna content nyingine tofauti tofauti. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kushirikiana wote kwa pamoja. Hizi taarifa alizozungumza mkurugenzi hapa wa Chemba, tunataka taarifa hizo wafikie wananchi kupitia MCHONGO TV na vyombo vingine vya habari. Sisi tuna nafasi kubwa, nyinyi mna nafasi ndogo. Kutoka sisi ni kilimo, mifugo na uvuvi, nyinyi mna content nyingi nyingi, lakini tukichanganya kwa umoja wetu kwenye habari, mkapeleka za kwenu, mkaleta sisi tukapeleka kwenye vipindi vyetu, tutafanya kazi ya pamoja, message ikafika kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo nadhani sina mengi ya kusema, lakini nadhani haya ndio yanaweza yakatusaidia sisi wote kama vyombo vya habari kufanya kazi kwa ushirikiano, kuona namna gani message za kilimo zinafika mbali, na kama taarifa alivyosema mkurugenzi wa Chemba hapa, kuna fursa nyingi, na sisi Mchongo maana Mchongo ni kama fursa, na sisi kama MCHONGO TV tunaleta michongo kwa vijana wapate michongo iliyotoka MCHONGO TV na vyombo vya habari vingine hapa.
Na maana yake nini? Ni duniani kote ukienda Marekani, ukienda Uingereza, unakutana na hizi chemba. Kwa hiyo sisi pia kama Tanzania ni wanachama katika umoja huu. Lakini baadaye pia Afrika ikajitambua ikasema kwa nini na sisi Afrika tusiwe na umoja wetu wa chemba? Kwa hiyo Tanzania ni mmoja wa chemba za Afrika ambayo inaitwa Pan Africanism Chamber of Commerce. Ni kwamba zinakutana. Kwa mfano mwaka jana tulikwenda Addis Ababa kwa ajili ya kukutana chemba za Afrika ya Gabon, Ethiopia, Nigeria. Tunazungumza kuhusiana na biashara katika nchi zetu, nini changamoto, ni wapi tuweze kufanya. Kwa hiyo sisi chemba pia ni wanachama huko. Ukishuka pia kwenye level ya East Africa, yani Afrika Mashariki, pia sisi ni wanachama wa East African Chamber of Commerce. Kwa maana nchi za Afrika Mashariki tuna umoja wetu wa chemba. Kwa hiyo utagundua kwamba chemba ni lidude kubwa ambalo linawakilisha private sector. Sisi tunafanya kazi kwa kushirikiana na serikali, tuko karibu sana na TIC, tuko karibu na TanTrade, tunafanya kazi na TRA, tunafanya kazi na OSHA, NEMC na taasisi mbalimbali kuhakikisha tunapeleka huduma kwa wananchi. Kizungu wanasema tuna facilitate trade pamoja na investment. Lakini kama chemba sisi mwaka 1999 chini ya marehemu hayati Benjamin Mkapa, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliipa nguvu, iliipa mandate chemba hii iweze kutoa cheti cha uasili, inaitwa Certificate of Origin. Mfano kama passport ya kusafirisha bidhaa zako. Ukitaka kusafirisha let's say mahindi, ama unataka kupeleka parachichi, ama unataka kupeleka madini nchi yoyote, ni lazima upate hicho cheti cha uasili. Yaani inaonyesha kwamba ile product asili yake imetoka wapi. Kwa sisi kama chemba ndo tuna kazi yetu ya kutoa hiyo certificate of origin.